Na swala likawa mbona watu waungane?
Inahitajika muungano.
Wewe mwenyewe umesema ajenda, mbona watu waungane kushinda Ruto? Kwamba sasa imekuwa ajenda ni Ruto kwa sasa, mheshimiwa.
Mi sijasema Ruto, nasema ni mtu yule anaweza kusaidia nchi yetu, na huyo umemtaja hawezi kusaidia, hawezi kusaidia.
Okay. Huh?
Huyu ni mtu hata haoni vile vijana wanateseka hapa nchini yetu ya Kenya. Hajaona kama vijana na watoto wetu wanauza mandizi kwa njia, mabananas kwa njia. Tunataka vijana wetu wafundishwe, wawe wanaweza kutengeneza viatu, mipira, wauze hapa nchini yetu ya Kenya na ingine iende nje. Atuonyeshe factory moja, ye mwenyewe ameanza. Amekuwa deputy president miaka sasa 9. Amefanya nini? Amefanya nini kwa watu? Amefanya nini? Nataka kuuliza. Nataka kuona yule mtu anaweza kuonyesha kama China tuliona kwa miaka 20, 300 million people out of ufukara, kutoka kwa umaskini kabisa. Yenye mtu akiwa ni pesa anabeba na gunia na anapelekea watu kwa sababu wako na umaskini, wataimba wimbo wake.
So DP is not the man to beat. Yeye sio ati mtu sasa ambaye anafaa waungane kwa sababu ashajipanga.
Nasema tu unaangalia mtu na uongozi wake, si mtu na mdomo. Ni uongozi. Ni ile tuone anaweza kusema hii nilifanya. Yeye angekuwa akisaidia Rais Kenyatta, angekuwa ni msaidizi kusaidia Rais Kenyatta. Mpaka Rais Kenyatta akaona mi niko peke yangu na Wakenya, ngojeni nikimbie peke yangu. Akasema huyu mtu ni kutangatanga tu, na tumeona hivyo. Mtu kutangatanga and yet ni namba 2 ya Kenya. Tangatanga hapa, kwenda hapa, tangatanga. Kwa nini? Si ukae utuonyeshe. Utuonyeshe hii kitu nimefanya, nimesaidia huyu, nimesaidia huyu. Unajua ukitaka kusaidia mtu, si kumpatia samaki akule, ni kumuonyesha vile atafish ili aendelee kujitafutia samaki. Lakini huyu ni kuchukua, chukua, kula, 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 handouts. He's a man who lives on handouts. Kenyans don't want handouts. Kenyans want to be made to work for themselves. Give me the skills, show me vile nitafanya kazi hii, nionyeshe market, soko tuko naye, na sasa niache peke yangu. Hiyo ndio tunataka, mtu ambao anaweza kuja kusaidia Wakenya.
Niulize.